Bidhaa ambazo zinaharibika na ni wadau. Hivi ninavyozungumza mimi nimewekeza Nsimbo almost karibu nimewekeza bilioni 1 na kitu. Natakiwa sio kwamba nisaidiwe, lakini nipewe taarifa. Mimi na bidhaa ya maziwa, mashine ina run, ikifika katikati ya safari umeme unakatika, haujulikani utarudi lini. Vyema una jenereta, huna jenereta, unaharibu yale maziwa bachi yote. Na bachi nyingine saa zingine tunaweka lita 2000, lita 2000 karibu milioni 3 unamwaga kwa mara moja, na hakuna mtu anajali. Na ukipiga simu sasa hivi ndio kama hilo Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio akupe namba ya customer care. Kama mafundi wameenda kwingine, wewe MSS utasubiri. Na laini moja ya Nsimbo, transformer iko moja kutoka Mpanda mjini mpaka Uruila kilomita 60, inatuumiza wengi. Kwa nini tusiwekewe mikono mikono? Kwa mfano sasa damage inatokea mbele yangu, lakini tunazimiwa huku kote nyuma kutwa nzima. Na almost karibu sasa hivi tuna mwaka mmoja. Kama mtakumbuka nyuma tulianza vizuri, lakini sasa tunakwenda kwenye kukwama, tunafunga biashara yetu, tumeshindwa kufanya biashara. Kwa sababu gani tumeshindwa kufanya biashara? Sisi malighafi tunayotegemea ni ya maziwa fresh, na maziwa fresh hatupati kiwandani kwa sababu tunayapima kitaalamu, na huwezi kukompiti na mtu ambaye machinga, haiwezekani. Tumejaribu kuwashirikisha wenzetu wa halmashauri ya Nsimbo zaidi ya mara 5, hatujapata mwafaka wowote mpaka sasa hivi. Nalisema hili sio kwa kuchongea, nalisema hili kwa dhati, kwa sababu mimi nimewekeza na nina mkopo wa CRDB. CRDB ndio mbia mwenzangu. Kama kiwanda nikisimamisha, ina maana kwamba mali yangu niliyowekeza pale nitapoteza. La kwanza hilo. Kwa maana leo na miezi miwili wanafanya quotation ya maji, pia na yenyewe ni tatizo. Kiwanda kinahitaji maji, kinahitaji maji, na maji nayaona kama niko ziwani, lakini siyapati. Nashukuru sana kama tutatatuliwa hili, naamini na wenzetu tutakuwa tumewakwamua, tunakwenda. Lakini kwa hili la kiwanda hatuna muda mrefu. Kama ni kupima ndio kuna shida. Maziwa yanaletwa 90% ni maji, hatuwezi kuingiza kwenye mashine, mitambo yetu haikubali, tutaharibu quality ya maziwa ambayo tumeanza nayo. Kwa sasa hivi tunanunua shilingi 1000 kwa siku moja tunapata lita 100. Hebu imagine kiwanda kinachoweza kuchakata kwa saa moja lita 1000. Sasa MSS wanakunywa mtindi wa MSS sasa hivi Kigoma, sasa hivi Tabora, Singida, kote tuna demand ya maziwa tunapeleka, lakini kwa kutegemea lita 100 kiwanda utakiwasha lini? Kwa hiyo tunawasha kiwanda kila baada ya siku 4. CRDB yuko mlangoni, akusemeshi, anakusubirisha tu bwana, ikifika tarehe yangu bwana, we bado tutakuvumilia kidogo, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Utakwendaje sasa? Tuna invest, tunatamani kuongeza investment kubwa, lakini tunashindwa kwa sababu kama hii kidogo ambayo tumejaribu kukopa na itakwama na inakwama, hatupati msaada wowote, hakuna udhibiti, hakuna udhibiti, ni bla bla. Sasa huyu kaja akasema hivi, kasema hivi. Maziwa ni chakula.